Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu mahali popote ulipo. Naendelea kunifuatilia na kunisikiliza na kutumia muda wako kusikia kile ambacho Mungu amekileta kwako. Leo nimekuletea hii klipu kidogo uisikilize, alafu uelewe ndio ujue kwamba dunia imefika mwisho. Na watu wanapokuja kuzungumzia vitu kama hivi, mara nyingi sana watu kama waliojitoa kuzungumzia vitu kama hivi, mara nyingi waga wanachukiwa. Na watu wengi sana waga mnawachukia mtu anapoamua kukemea uovu, kustopisha kitu ambacho kinaonekana kwamba ni kibaya. Mara nyingi waga wanalaumiwa na mara nyingi wanasema injili zao hazina maana, injili zao ni za zamani. Lakini ukiwasikiliza vizuri sana, kuna vitu ambavyo una uwezo, yani vinakufundisha pia vinakuelimisha. Kuna watu ambao wamejitoa kama wakina Mbarikiwa, wakina Papa Paskali, watu ambao wamejitoa kuzungumza ukweli na kukataa ujinga kama huu unaoendelea hapa. Alafu watu wengi mnawadharau, mnawatukana, mnaona kama tunaangalia tu komedi zenu, mnawafokea, mnaona kama hawana maana, lakini Biblia imesema mwonyane ninyi kwa ninyi. Sasa msikilize huyu, alafu yaani utajifunza nini kupitia huyu mtu alafu anaitwa Nabii Tito. Sasa kama ni Nabii Tito alafu anazungumza kitu kama hiki, yani cha kumkela Mungu, cha kumtukana Mungu kabisa kabisa, tena hadharani, wala haogopi. Hebu msikie huyu hapa.
Kristo ni Mgogo. Ukitaka kujua Mtume Muhammad ni Mgogo, upande ni Mlangi. Ukitaka kujua taifa la Mungu ni Dodoma. Ukitaka kujua hilo, angalia Gaddafi. Gaddafi alivyojenga msikiti tu katika mkoa wa Dodoma, ndo ikawa vita yake, wakamchukia wote na ndo ikawa mauti yake. Hii ni siri nzito sana. Watu wote bara zima la Ulaya wanajua isiri, wa mabara nzima ya Waarabu wanajua isiri, falme zote za Kiarabu wanajua isiri kwamba Mungu makao yake ni Dodoma. Jitu la kutisha inazungumza. Ukitaka kujua, chunguza hata rais wa nchi hii, rais wa nchi wa kwanza, mke wake ni Mgogo, anaitwa nani? Jiulize. Hii ni siri nzito, ninazungumza peke yangu. Jitu la mbinguni, jitu isiyokufa, jitu la milembe, jitu lichizi, mnasema chizi, ndio mimi Nabii Isa nikuja kuhukumu ulimwengu. Acha kufanya mapenzi uishi milele. Kufanya mapenzi unakufa. Kufanya mapenzi wewe ni mauti, wewe ni mauti kufanya mapenzi. Hii ni siri nzito. Hii ndiyo familia takatifu ambayo familia itahukumu ulimwengu huu wote na inaendelea kuhukumu. Hii ndio familia ya watakatifu ambao waliokuja kuhukumu ulimwengu. Hii ndio familia ya Nabii Isa, ndio familia hii, na mimi ndo Nabii Isa. Hilo ndo jina langu original, Nabii Isa. Na huyu hapa ndiyo mama yangu, anaitwa Mariamu ambaye ni bikra, na huyu hapa ni mama yake na Malkia wa Sheba. Mama yake na Malkia anaitwa Mariamu. Na hii familia ni familia ya kuja kuhukumu ulimwengu huu. Ndiyo familia iliyomleta Nabii Isa, ndiyo familia iliyomleta Mtume Muhammad. Hii familia ndiyo familia ya Kiislamu ambayo Waislamu ambao wa ndani ambao tunaotii Uislamu ndio sisi hapa. Na huyu hapa, yeye huyu ndio, yeye huyu hapa ndio mke.
Nahisi umemsikia kwa umakini sana, na kama kuelewa kitu umeelewa, na kama kujifunza kwake umejifunza. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4 na ule mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Acha tu nimsomee hapa, alafu yeye kama ataipata hii clip basi atajifunza na yeye kwake. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyojistirika, wala hatuenendi kwa hila, wala hatuchanganyi neno la Mungu na uongo. Huyu ni Paulo anasema na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki. Dhamiri za watu zitushuhudie mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitilika, imesitilika kwa hao wanaopotea. Mstari wa 4 ambao ndio ulikuwa lengo kabisa la kuleta hii klipu. Mstari wa 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao, wasioamini, isiyowazukia nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Sasa Paulo anawaambia ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amekaa ndani yao na kuikataa injili iliyo ya kweli. Tukumbuke miaka kadhaa huyu alifungwa, na alipofungwa baadaye hatujui nini kilichoendelea, akaachiliwa. Leo hii ameibuka tena na vitu vya kumkashifu Mungu, vya kumdharau Mungu, vya kumuona Mungu kana kwamba hafai, haelewi. Na kuna klipu zingine ukizifuatilia anakwambia yeye pamoja na familia yake wamekuja kuhukumu ulimwengu. Yaani wao ni watu ambao wamekuja kuhukumu ulimwengu. Elewa kuwa mwanadamu hawezi kuhukumu. Ambaye ana cheti cha kuhukumu, kuwahukumu wanadamu ni Mungu peke yake, wala sio mwanadamu. Mwanadamu kazi ni kuonyana, yaani lazima tuonyane kwamba bwana, hapa umeteleza. Kama sasa tunakuonya unakataa kuelewa, hiyo ni changamoto. Lakini jambo la kuhukumu, ambaye ana uwezo wa kuhukumu ni moja tu. Hatuhukumu bali tunaonya pale tunapoona maovu yanaendelea, lazima tuzungumze. Sasa kama kitu kama hiki anasema Mungu ni wa Yesu, sijui ni wa Morogoro, Mtume Muhammad sijui ni wa Morogoro, sijui bustani ya Eden ipo Morogoro, wapi na wapi, sijui Dodoma, sijui Morogoro, wapi na wapi. Sasa elewa kuwa vitu kama hivi sasa watu wanapokuja kuamka na kuanza kuvikemea, mnawaona kana kwamba hawajielewi, hawana akili. Lakini ukija kuangalia hiki, ukikinyamazia hiki unachokiona hapa kinaendelea, ukikinyamazia, elewa kina madhara makubwa sana ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu Mungu hasira yake itakapowaka, hasira yake itakapofika, yani hasira yake itakapowaka, hata zuru katika familia hii, atazuru maeneo makubwa sana, ambayo jambo ambalo litasababisha ni kama watu hawa wanaomkufuru Mungu. Tukumbuke miezi kadhaa imepita, miaka kadhaa, hapo nchi fulani walimkashifu Mungu, walimkashifu Yesu na kumburuza Yesu barabarani, alafu na kumuinua shetani. Mungu alipokasirika hiyo hiyo siku na huo huo muda aliachilia upepo wa hatari na watu wote walikufa pale pale waliokuwa pale. Sasa elewa vitu kama hivi ukiviacha vinaendelea kumhuzunisha Mungu. Elewa Tanzania utaingia kwenye majanga makubwa sana endapo kama hasira ya Mungu itakapowaka, ataleta madhara makubwa sana, maporomoko yatashuka, hamtaamini na mtajiuliza nini kinachoendelea, lakini kumbe chanzo cha hayo yote ni hiki unachokiona. Kwa nini nimekuletea hii? Nimekuletea hii kwa sababu hamfuatilii. Mnafuatilia watu ambao wanaousema ukweli alafu mnaanza kuwatukana.
Sasa kama hao watu wanaosema ile kweli mnaanza kuwatukana, na wakati wao wanatetea kitu wanakataa kitu kibovu, umeelewa? Yaani wanakataa kitu kibovu, wanapingana na uchafu wote, ninyi mnawatukana. Eleweni, hao wanaotetea msitegemee kwamba wanajitetea wao tu na maisha yao. Eleweni kuwa wanawatetea ninyi pamoja, yani Tanzania nzima wanawatetea ninyi. Kwa kusema ule ukweli, wanawatetea. Yaani wao wanazidi kushuka magotini na kumlilia Mungu na kusema Mungu tusamehe kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sababu ya vitu kama hivi. Elewa, Mungu endapo hasira yake itakapofika, madhara mengi sana yatafika kwa vitu kama hivi. Mtu unasema kwamba Yesu sijui alizaliwa, sijui ametokea, sijui Dodoma, sijui wapi. Huku ni kumkashifu Mungu, ni kumtukana Mungu, ni kumdharau Mungu, ni kumdhalilisha Mungu na kuona kwamba Mungu hana akili. Unasema Mtume Muhammad sijui katokea Morogoro, sijui Dodoma, ni kumkashifu Mungu, yani ni kumtukana Mungu. Hao wote ni manabii. Sasa wewe kama umetumwa kuja kuiharibu nchi ya Tanzania, ni heri tu ungeacha kufanya unabii wako unaojiita unabii Tito. Ni bora tu ungeacha, kwa sababu kuna madhara makubwa sana yatakayokutokea na yatakutokea. Huwezi amini yametoka wapi, lakini elewa kuwa ni Mungu, endapo muda wake utakapofika utaona kitakachokukuta. Mungu tu sasa bado hajasema, ila ukiendelea utakutana nacho. Mungu hazihakiwi, Mungu hazihakiwi. Utamzihaki atakuangalia tu, lakini majira yake yatakapofika na muda utakapofika utajilaumu pamoja na familia yako unayosema kwamba umekuja ku